Nikafundishwa sasa hiyo body to body, ile yenye wazungu wanaitanga neuro massage, ile una slide ya mtu. He, nikaenda sasa nimejua hiyo. Sasa nimetoka kwa kumilk kazi ya mikono yangu, sasa tena nimeachana tena na kazi ya mikono yangu.
Umeingia kazi ya mwili wako.
Nimeingia sasa tena ni ya mwili wangu. Alinitumia pesa yote ya nyumba, ya kulipa kuko nyumba, na akaniambia nimeongezea ya juu ya kubuyia watoto food. So hivyo hivyo kidogo kidogo ndo nilienda hivyo nikinini, nikafungua sasa hiyo kazi. Actually niko na stock ya 18,000 peke yake.
Wow, na ndio umeanza nayo.
Singekaa hivi, singeweka hivi, nikae hivi nifikirie eti 18,000 inaweza anza biashara. But sasa niko na stock, nilianza na stock ya 18,000. Nikipata tu pesa tu nyingine naendanga Eastleigh naongezea tu nguo kidogo kidogo. Ha, then kidogo kidogo nikakaa hivyo, mtu akaniitia bale ya masweta. Nikaendea bale ya fleece jacket. Sasa hivi venye kuna baridi nauza sweta za watoi. Mi nasema Mungu awabariki kwa sababu ya kukubali kukua hiyo jeshi yenye God alisema nitatoa jeshi kubwa kwa ajili yako, like mkakuwa hiyo jeshi ya kukuja kunisaidia. Titus, wacha nikwambie, watu wengine wananicall, mtu ananicall anaongea na mimi like 30 minutes.
Yes.
Anani encourage, anani advice, ananiambia any a lot of things. Unajua hiyo ni ametumia credit, ametumia time yake.
Esi Esther.
Yes.
Mambo.
Poa sana.
Hey mama, you look peng.
Thank you.
You look good.
Thank you.
Oh, more than last time when we were doing in the studio.
Because at least now my heart is full.
Your heart is full.
Yeah, my heart is full.
Hey, mama umepiga kawig fulani hapo. Kalip, inaitwa lip balm, mama inaitwaje jamani? You're looking pretty.
Lip gloss.
Oh, my people will be happy seeing you the way you are. You are glowing. We did your story the other day.
Yeah.
And immediately vitu zilianza kufanyika.
Yeah, vitu zilianza kufanyika. Nikaweza, by God's grace, nikaanza kuuza nguo za madem. Yes, nauza hadi nguo za masweta za watoi, ma fleece jacket sahii venye kuna baridi, ni season ya baridi. May God bless those people kwa sababu wange choose kusaidia watu wao.
Lakini wali choose kukusaidia.
Yes.
Watu hiyo walirudi shule?
Watoi walikuwa shule. Juu wako tu public school.
Okay.
So watoi walikuwa sawa.
Okay.
Ni ile tu shida walikuwa nao ni hiyo kulala chini, kifua ilikuwa inaleta shida, walikuwa wanakohoa. Hata watu wengi walikuwa na call that period, walikuwa nasikia venye watoi walikuwa wanakohoa. But I thank God.
Kabla tuende tena sana, kabla tuende sana, watu wangu nawakaribisha sana watu wangu ambao mmekuwa so good, Tales Family, you people, sijui naweza wafanyia nini. Yani kila mtu ambaye ana watch story zetu mmekuwa muhimu na wa maana sana. Kuna wale wachache tu ambao wanajaribu kufanya vitu vibaya, lakini 98% of you people, you've done amazing things to this girl. Because we came here the other time, walikuwa nalala chini, hamkuwa hata na food that time. I remember you had mandazi for the, you were giving mandazi kwa watoto wako.
Yeah. Yeah.
And I can say indeed, Tales Family, nyinyi ni watu kusema na kutenda. So today tunataka tuweze kusikia Esther ilikuwaje. Esther, do you know your name imebarikiwa? Jina lako limebarikiwa.
Yeah.
You need kusoma sana message ya Book of Esther.
Esther. Yeah.
Alright? Esther, all Esthers on this show wanabarikiwanga sana.
Yeah.
Okay? So guys, karibuni sana kwa majina kamili, mimi najulikana kama Titus Lusega na leo hii tuko naye Esther. Labda Esther, kwa watu ambao hawakuwa wamekuona that time, nataka tena kwa wakati mwingine uweze kutuambia majina kamili ni nani na tuanzie hapo.
Yeah, so majina kamili ni Esther Njoki Njuguna.
Mama watoto ngapi?
Mama ya watoto wawili. Mama boys.
Mama boys.
Yeah. Security very tight.
All right, it's okay.
Yeah.
Esther,
Yes.
nataka uweze kutueleza before uweze kuni approach, before unitafute. Nakumbuka kwamba ulisema ulikuwa unajaribu kuni chat tuone kama naweza kurespondia.
Yeah.
And immediately nilikakurespondia na nika come to your rescue with my team. People who are watching here, we came to your rescue, okay?
Yeah.
Hiyo time kabla utake decision ya kuja kututafuta kama Tales Family, ulikuwa unapitia nini? Nini, mawazo gani ulikuwa unapitia?
So that period saa si ndio hiyo period yenye nilikuwa nimefungiwa hao, sina kwa kuishi. But then nikichukua namba yako, nilikuwa nimechukua way back, lakini ile time, ile decision ya kusema sasa wacha leo nimpigie, 'cause singe imagine eti naenda kusema vitu nimekuwa nikifanya. Hiyo ni kama kujianika. But saa ikafika point yenye hapa enyewe sina otherwise. Sa kabla nigather pesa zifike 25,000 za kwenda nipeleke ile place nipate vitu zangu na documents zangu, na hizo hizo pesa bado ndo tunakula, nikaona itani take a long, yani time mrefu. So mi nikasema, juu mi nasemanga nasema, shindanga nikisema hii kazi nitaiacha kwa sababu hii kazi naifanyanga hata bila kupenda, like, naifanya tu juu tu nisaidike ama anything. So hiyo time hata sikukuanga, nilikuanga tao. Hiyo ndo day yenye nilikuanga saa nimeenda kufanya interview ya job. Sasa mimi niko huko tao, sistangu ananipigia simu ananiambia, Rayo ameenda amepata nyumba imefungwa kwa sababu si alikuwa shule. Ameenda amepata nyumba imefungwa. So akakuja amebeba kufuli na funguo, wakakuja kwa sistangu. Sasa ndo wakaniambia nyumba imefungwa, sasa hapo nikakuwa confused, nikakuja nikakaa kwa sistangu, nikalala huko na watoto. But sasa nilikuwa nakosa kwenda hadi kukuja hadi kwa sistangu, kwa sababu imagine yeye ako na hazi yake, ako na watoto wake, then watoto wangu, then pia mi nikuwe mzigo hapo. Nika prefer afadhali tu nitafutange kwenye nitaenda na nikae tu na nisiende like kukaa ni kama nitasumbua sistangu na ako na familia yake and everything. Na si eti ako na space kubwa ya kuni accommodate mi na watoto wangu. Yeah.
Esther, that moment we came here, nilikupata ulikuwa unapenda sana kusoma neno la Mungu.
Yeah.
Tueleze hiyo time ukiwa India, hiyo time ukiwa kwenye massage, ulikuwa unasomanga hili neno la Mungu ama ni wakati mashida zilikuja zikakufikia ndio ukakuwa so close to God?
Okay. Mimi sikukuwa nasoma Bible hapo before. But si nimeanza saa hizi though. Aya, hiyo time mi nimeishi kupenda God kutoka kitambo, but sikuwahi kuwa nini na Bible. Ilikuanga tu ile kuomba, napenda worship, napenda tu ile kuomba. So unapata hata nikiwa India kuna huyo ambassador mwenye nakumbukanga anaitangwa Mr. Baya. Sijui ni wa wapi, but nakumbuka tu hiyo jina Mr. Baya. Ofisi yake huko kwa embassy ilikuwanga tu inaimba worship music. Alikuwanga ananiambia, "Esther, unaombanga?" Namwambia, "Eh, naombanga." Ananiambia, "Eh, ujue Mungu hashindwi." Alafu saa walikuwa wananipea mastori, wananiambia, uto tu nyumba twenye nilikuwa nalala tu huko embassy, watu huenda huko wanakufia huko. So mi nilikuwa naomba sana. So kuomba nilikuwa naomba. Kusoma Bible, nimekuja kuanza kusoma Bible juzi, 2023, time nilikuambia sasa, time nilianza kuomba, ndo hadi clients ikakuwa sasa clients sasa wanitafuti venye wale. Yani ulikuwa unapata in a week, yani si hakuna time niko idle, niko busy busy, like I'm busy, nikimaliza na huyu client nitafutwa na huyu client, kwa sababu naye mi najua massage yangu kwa perfect, massage yangu kwa healing. Like ukikuwa uko na shida fulani place, nikikumassage mnakuanga na healing hands. So nilikuwa busy busy sana. So that period nimeanza kuomba, ndo sasa clients hawakuji. So hiyo ndo period yenye nilibuy Bible, nikakuwa so close. Alafu ndo period niliwatch nini ingine ya hizo ma spiritual things, nikalearn vitu mingi hapo, nikalearn like we don't live by bread alone but by the word that comes from the mouth of God. That is the word of God. Like I need to na need kunini ku meditate on it day in day out. Hapo ndo sasa nilianza kuanza saa nikabuy Bible, nikaanza kukuwa nasoma, yeah, hivo like that. Saa hivyo ndo nilianza kusoma Bible, si eti juu ya shida. Kwanza that period nilikuwa tu sawa, like napata pesa, napata pesa, but sasa wacha nianze kusoma Bible, kuomba nini, ndo sasa sina so unaona nilikuwa na glory ya shetani ya juu nafanya vitu zake, nakunywa, yani nafanya vitu zinambamba. Na unaona ukifanya vitu zinambamba ndo uinfluence watu wengine, lazima akuweke ukikaa vizuri, yani unakuwa mrembo, ukosi pesa za kwenda kwa kukunywa, ndo uinfluence watu wengine pia watamani kukua kama Esther. But sa that period nimeanza kuomba and everything, hiyo glory ikaanza kuenda, nikakonda, yani nilikuwa nakaa pale, sifanye kazi, clients hawakuji, yani hivo. So nikajiambia hiyo time sikukuwa naona venye naona saizi, but sahii najiambia maybe how client walienda na reason, maybe, I don't know, kufikiria tu kwangu, labda kuna kitu maybe mbaya ilikuwa ina happen between me and them, maybe they were taking something from me. Then when I changed and started praying, wakaona hapa ni kama ile kitu tulikuwa tunakujia ni kama saa imeisha nguvu.
Imeisha nguvu.
For some reason, I don't know.
Esther, when you talk of kuisha nguvu, just tell us the truth that things that are happening behind the massage. Eh? We have a lot of stories, spiritual stories that we usually hear people talking about. Kuna watu wanakujianga vitu kwa massage nini, kuna vitu ambavyo mnaitishwa. Maybe the time you were there, did you ever one day meet a customer mwenye alikuja akakuambia vitu fani ambavyo kidogo uliona ni spiritual maybe?
Oh, nishaipatana na client mmoja, sitasema tribe yake isilete shida. Huyo client, hiyo si unaona yenye nilikwambia hiyo story na handjob. So ukimfanyia akiwa karibu kumaliza, saa yeye anajifanyia, akishamaliza analamba hizo vitu zake.
Eh.
So sasa ujue naona hizi vitu, hii kitu naiona after already nishajua life is spiritual, nikajua vitu zi huendelea. So the more naona hizi vitu, the more inaniscare sana, natamani sana kuacha hii kazi kabisa.
Ngoja. Ati unasema huyu alikuwa customer wako, that is, si ndio?
Like
Alikuwa customer wako for some time.
Hakukuwa for some time. Kuna, okay, najua vitu mingi huhappen huko. Kuna client atakam hata akuwe anakujanga hapo always always always, but always anatakanga a new girl.
Eh?
Yes.
So huyu
Hataki the previous person alimfanyia massage last time. So unaona hizo ni vitu weird weird, cause jiulize why.
Ya, anataka huyu leo, kesho anataka huyu.
Yes.
So this was the client wa hiyo design.
Eh, alikuwa wa hiyo design. So unaona analamba. So kwa experience yangu ya life is spiritual, najua hiyo ni spirit cooking. So najiuliza kwa heart yangu, huu mtu si amekuja hapa, hiyo kitu amefanya angeweza kujifanyia hata kama ni kwa nyumba na akule hivyo venye amekula. Lakini lazima akuje
Kwa massage.
Kwa massage. Mbona? That means kuna kitu bado wana gain kwa hiyo massage ama kwa huyo mtu mwenye anamfanyia hiyo massage.
Damn.
That's the reason why I felt like hapana, I need God to change my life.
The time tu tulikuwa tunafanya story, I remember mulikuwa mpaka mnafunga. I remember you told me mlikuwa mmefunga that season, eh?
Yeah.
Umefunga, unapea watu chakula peke yao, wewe unafunga, unaenda tao.
Yeah. Yeah.
Hii time ukiwa tao, ulikuwa unafanya nini? Ndio by that time sasa ifike ndio unitafute. Ulikuwa unafanya nini tao hiyo time? Hii time tu mmekuja sasa muna makao, clients wameenda kabisa. Ulikuwa unafanya nini?
Bado imagine nilikuwa kwa massage, but sasa unapata nilikuwa nafanya client moja once in 2 weeks. Kwa sababu Titus ningekaa hadi kwa reception na ngojea client. Do you know hiyo day ndo client hata mmoja hataingia kwa hiyo nyumba. Just mi sijui, I don't know, but sijui, I was just feeling it's just because I'm there. Kwa sababu nikijaribu tu hivi ni tuseme wacha niendee lunch nje, nirudi nitakuja nipate kuna client ameingia. You getting? So kulikuwa tu na hizo maforces tu mingi mingi, but
Okay. When you say kwamba the time ulianza kuomba ndio customer walienda. Okay, life is spiritual, right?
Yeah.
Hiyo time before uanze kuomba ulikuwa unapatana na maclients wangapi? Na hiyo time ulikuwa unashika do kaa ngapi?
Oh, before nianze niache kuomba. Before niache
Before uanze, wakati ulikuja ukabreak ukaacha kuomba, na before tena kabla uanze kuomba ulikuwa unapata, okay, tuseme yani wacha tuiweke hivi. Time ya kuomba macustomer wanaenda.
Yeah.
Time unaacha kuomba customer wanakuwa wengi. Hii time customer wanakuwa wengi, ulikuwa unapata macustomers wangapi?
Mi nilikuwa busy kwa sababu naye nimesema massage yangu mi huifanya massage na passion. Na passion like na passion kwa sababu mi napenda kufanyia mtu kitu yenye naweza penda mi kufanyiwa. Like nafanyia mtu service yenye pia mi mwenyewe naweza penda kufanyiwa hiyo service. Na pia napenda ufeel pesa yako haijaenda just for free hiyo ya massage. So mi nikifanya massage nafanyanga massage perfect. So mi nilikuanga busy. Yani busy such that niko hivi busy, niko na huyu client mwingine ananipigia. Una get?
Yes.
Yani nilikuwa busy kupumzika. Yani unapata naenda hivi kukula, kuma hivi chakula, naitwa niko na booking hivyo hivyo. Yani nilikuwa busy. Nilikuwa busy. I thank God.
Saa hii ukaambiwa kwamba umepata hiyo job ya massage, utarudi?
Siwezi rudi unless nipate kama hosi hivyo. Unajua hosi ni naifanya kama therapy. Kama hosi naweza ifanya. Lakini any other place siwezi ifanya. Kwa sababu any other place itakuwa tricky, itanirudisha tu kwa life yenye nimetoka.
Unajua mengi ambayo yanafanyika. Unasema ulikuwa unashika do na huoni chenye hiyo do inafanya.
Hauwezi ona kitu inafanya.
Na unashika do nzuri. 5K, 10K. Lakini ukikuja hiyo do, we si mtu kukunywa, saa ilikuwa inafanya.
Sasa si hiyo time nilikuanga na kunywa.
Halo.
Sasa hii saa zenye sikunywi ndo sasa client wamepotea. So unaona saa hii sikunywi.
Yes.
So mtu mwenye nilikuwa na service altar yake nikikunywa, nikifanya nini, yani nikitufanya vitu mbaya mbaya. The more nafanya vitu mbaya, si unaona kuna ile altar na service ya the devil.
Yes.
So na yeye alikuwa na anawatuma kuwatuma like napata pesa. But sasa hii sikunywi, sifanye nini, sifanye nini, ndo sasa sipati client, so sitapata pesa inaweza nisaidia.
Upate client. I think people are learning something from that. Eh?
Yeah.
Upande wa shetani unaonekananga kukuwa mzuri, lakini kusema ukweli anakuvuta ili kukuacha kwa majaribu.
Na ndo uinfluence pia watu wengine, cause unaona, si unaona nikianza hiyo job Niko poa, nimeanza kukaa vizuri.
Yes.
Yani nimeanza kukaa vizuri hadi mtu maybe akipatana na mimi ananiambia, "Eh, nitafutie kazi, nitafutie kazi," unaona? Lakini sasa the moment nimeanza kuomba, nimeanza kubeat, kuchapa nini, like unapata nakupigia, aki nitumie so nipate fare, unaona? Huwezi ni admire, huwezi niambia nikutafutie kazi kwenye niko. So why? Kwa sababu umeacha kuservice ile altar yake. So haezi ku nini, na of course hakuna venye God anaweza kublessia kwa kazi yenye hajabariki.
Yeah, true.
Hawezi kukublessia kwa hiyo kazi, so itabidi tu utoke hapo, utoke tu hapo ufanye kazi yenye God amebless ndo ukuwe blessed. Si eti God does not bless, God does, but hawezi kukublessia kwa hiyo kazi yenye haja bless. Na unapata kuna mtu maybe ataona story yangu aseme, "Kwani Esther ni mjinga je?" Kwa sababu by the way, kwa wasichana wa spa ukiwasikiliza utasikia mademu wa spa hupata pesa mingi kuliko hata mtu ameajiriwa kwa gava for some reason. But mi kitu naangalia naona ndo succeed kwa hiyo kazi, you must be doing other things, you must be having an altar that is helping you to achieve the whatever you want to achieve. Because if you don't have, hakuna kitu utaachieve kwa life yako. Unajipata hata kama utakuwa umepata pesa mingi sana, unajipatanga mtu amesink into depression, mtu amekuwa mlevi chakari. Yani ulikuwa unaona dem mrembo, lakini siku hizi unampata sijui yani ameshikwa na depression juu hizo vitu zina backfire tu, kwa sababu the devil came to steal, kill and destroy. So anakudestroy, anakudestroy, alafu itafika place uanze kujiambia maybe mademu wengine unaona wako poa, wana drive, wanafanya nini, wenye mlikuwa na hiyo kazi, ujichukie, udecide hata I don't deserve to live, let me, wacha tu nijiue. But sio wewe, is the devil, kwa sababu shetani alikuja kukill, kusteal na kudestroy. So asha kusteal, asha steal time yako, asha kudestroy. Sasa anataka uanze kufikiria kujiua.
Kujiua.
But it's not your fault. Mi naweza ambia mtu yoyote mwenye ako hapo, ako still there na kuna venye ana feel hapana, this is not where I belong, mi naweza mwambia you are not far much gone. You can always turn back to God.
Amen. Amen. Naam, tuingie sasa kwenye story. Tukafanya story siku ya kwanza nikapost the following day. Hebu tueleze after kupost that usually post 9 p.m. Usiku. Hebu tueleze after kupost a story, journey ilianza, ulianzia wapi kuchange ndio ifike point until mpaka uende uchukue vitu za nyumba, document zako upate. Hebu tupea ka story, ilianzia wapi after posting a story?
So after kwanza umepost story yangu, nakumbukanga hiyo day ilikuanga on a Monday na ilikuanga sikukuu, ilikuwa siku sijui sikukuu gani. Hey. Hiyo time hata hatukukuanga na food. Hey.
But I remember si nilikuwa nimekusukumia kamukuchu.
Sasa hiyo ni after sasa nimekwambia. So After you called kuniambia umepost, ndo si ndio nikakwambia.
Yeah, you told me. Uliniambia mnafanya nini hiyo usiku? Uliniambia hamna hata nini. Asema tu wakati nikikuambia.
Si ndio sasa nakwambia hatukuanga. Sasa after umenicall kuniambia umepost, nikakwambia nimeiona aki Titus, hatukukwanga hatuna hadi supper, ndo ukanitumianga food, do ya hiyo supper ya hiyo siku. Sasa hiyo siku ilikuanga majioni, imefika majioni, mi nikasema sawa, watoto wangu watakula nini? Nikaambia, nikaomba mtu, nikaambia mtu, mi sina pesa, food ya kupea watoto. Akaniambia sawa, endeni huko juu Uncle Sam, nitatuma, chukueni chipo Mbili ya watoto, alafu nitalipa kwa till. Sasa akalipa huko. Mi tukalipa huko na tukakuja. Sasa ndio hiyo siku saa 3 ukapost, na nikamwambia si hata hatukuwa na food. Na mi singeweza kuambia. Ukaniambia mbona huku unaniambia? Sasa okay, for some reason mi naogopanga kuambia kushinda nikiomba omba. Kwa sababu nimezoea kujifanyia kazi. Kujifanyia kazi. Mi nilianza kuhustle kitambo, by the way, Titus, since I was mdogo. So hivyo mi na tukalala hiyo siku. Do you know, nikuambie kitu funny? Hiyo siku nilikuanga nimeomba that Monday ndo upost, nilikuanga nimeambia Mungu, do not put me into shame. Usiache nirudi kwa kazi yenye niliacha. Lakini nakwambia hiyo siku nilikuwa nimejiambia on Tuesday naenda kutafuta kazi.
Na nikakuambia ufanye nini? Pray for your story. The moment hiyo usiku tukiongea kitu saa 3:30, saa 4, nilikuambia God is going to do what?
God is going to come through.
Na ukaniuliza, are you sure?
Yeah. Nilikuwa na doubt sana.
And I promised you. I know my people. Najua wasee. This is a big team bana. Hawa ni wasee ambao wamenipea hope mpaka yani sinanga shida. Nikijua tu kuna mtu, this is the best team ever. Tales family, these people are so big. Ehe. Story ikaanza asubuhi umeamka.
So tukalala. Sijui niliamka saa 10, ile unaamkanga saa 10, unachukua simu ni saa ngapi? Niko na message. Message ya kwanza nilipata 6,000.
From which country? Ama Kenya ama from where?
From US, ilikuwa imetumwa na WorldRemit.
Wewe. Mara ya kwanza kuona Remit.
Okay, nilikuwa najua hiyo WorldRemit kwa sababu si unaona huko nilikuwa napatana na client wengi wenye hadi wakikuja huku bado wanatumia hiyo bado wakiwa Kenya, WorldRemit. So nikajua, yani hiyo siku nilikujanga nikaambia God, you are so faithful. Unakujanga saa zenye mtu amefika mwisho. Kwa sababu yani Titus, mimi si unakumbuka nilikwambia mimi nasikia nashindwa. Nakumbuka hiyo day ulikuwa unanipigia kuniambia umepost story huku unajua unanipigia kuni console ama ukaniambia usijali, God ata come through and everything. But nilikuanga naanza kudoubt God. Nashindwa God. Yani kwani unataka tu nirudi kwa hii kazi tena? Kwa sababu do you know the moment umekataa kupea watoto food, people outside will judge you. Watakuuliza kwenda unakataa kupea watoto chakula, uko na mikono, uko na nini nini nini, unaona? So ikifika hiyo point ndo sababu unapatanga mtu ameenda kufanya vitu zenye hataki. So mi tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo hadi day 3 bado sikukuwa nimefikisha pesa ya kuendea vitu. Titus ananipigia namwambia, Titus, mi najiuliza hii pesa niko nayo nifanye nini nayo? Haiwezi endea vitu kule na haiwezi eka biashara. Mi sasa nashindwa nifanye nini? Hiyo siku nakumbuka ukinicall kuniuliza naendeleaje, nikuanga tao, nikuanga naenda kutafuta hao watu wa nyumba wenye wanaweza nisaidia, basi nipewe basi do document basi kama sitapata anything else, kwa sababu documents ndo zilikuanga more important than anything else. Vitu zingine Mungu hupeana, ningetafuta, kwa sababu unaona ukianza eti process ya kutafuta documents zingine, eti nimeanza birth certificate yangu ya watoto, ID, like it's a whole long process. So hiyo siku hadi saa bado sikufanikiwa kupata, nilipata yani tu sikufanikiwa mtu mwenye alikuwa anafaa kunionyesha hizo ofisi, but finally kuna sasa mtu aliona story yangu akanicall na akanielezea pahali hizo ofisi ziko. After already nishachukua vitu. Sasa mi nikakuja, mi bado unaniambia relax, vumilia. I know Tales family, I know what they can do. But saa hiyo bado nilikuwa bado na doubt.
Hii ni timu kubwa. Hii si ligi, hii ni ligi kubwa.
Hapana, nasema Nilikuwa na doubt, nasema ai, sio, nasema Titus ananiambia relax, tulia tu, I know my people, lakini nashindwa, ai, hapana. So mi nikakujanga nikakaa hapa. Kuna mtu mwingine pia tena akanipigia akiwa US, akaniambia ameona story yangu, akaniambia story ya kuna wale watu genuine wananipigia wakiwa genuinely wananiuliza naweza taka kusaidika aje, nataka hizo vitu zitolewe ama nataka hivyo, wananiuliza hivyo. So wakaniuliza ni pesa ngapi na need, nikamwambia na need 25K. Akaniambia it's okay, nitakutumia yenye niko nayo alafu nitakupigia after 2 days uniambie progress. So akanitumia ni kama $100 juu ilifikanga ikiwa 12K. Akanitumia 12K, then akaenda. Sa, like sa hivyo hizo siku tatu mbili zenye aliniambia I'll call after 2 days. Hiyo alituma kusaa asubuhi asubuhi kukikucha, I guess ni majioni kwao. Then sasa tena hiyo siku mtu mwingine sasa akanipigia. Huyo mtu alikuwa ametumwa na Mungu. Yani okay, watu wote walikuwa wametumwa na Mungu, lakini huyo ni kama like specifically
Alikuwa amepewa vya VIP.
VVIP. Alinitumia pesa yote ya nyumba, ya kulipa kuko nyumba, na akaniambia nimeongezea ya juu ya kubuyia watoto Food.
Food.
Akaniambia, "Esther, sikutumii hii pesa sababu there's anything I need from you, but it's because I have kids. That's why I'm sending you this. And again, I'm not even in Kenya, and still if I was in Kenya, singetaka anything from you. I'm doing this because I have kids. God bless you."
Amen.
Najua utaona hii, like kila mtu tu Mungu ambariki. Yani God bless you guys. Yani I don't know, sijui mi niseme nini. Mungu awabariki kwa sababu unaona ile wimbo yenye nimeimba nikianza, nikasema iti ukiomba omba, ninaomba tena uombe, tofautisha kuomba kwako, maana hapo nitakuokoa, nitatoa jeshi kubwa kwa ajili yako. Mi nasema Mungu awabariki kwa sababu ya kukubali kukua hiyo jeshi yenye God alisema nitatoa jeshi kubwa kwa ajili yako, like mkakuwa hiyo jeshi ya kukuja kunisaidia. Titus, wacha nikwambie, watu wengine wananicall, mtu ananicall anaongea na mimi like 30 minutes. Anani encourage, anani advice, ananiambia any a lot of things. Unajua hiyo ni ametumia credit, ametumia time yake. Hiyo credit angepigia watu their loved ones, but God akamuse akakuja kuni encourage kwa sababu unaona maybe ningepatana na watu wa kuni insult, kunifanya nini, nianze kujichukia, nijiulize mbona nilienda kushare story yangu. But in katikati tu ya wabaya na wazuri, Mungu akaniletea bado wazuri wa kuniongelesha, kuni discourage, kuni encourage, kuniambia that's a good move, it's good. Like when I draw close to God, he'll draw close to me. Yani nimepatana na watu wengi wenye wangechoose kupigia watu wao waongee na wao, but wakachoose kuniongelesha, kuniombea. Mungu awabariki tu sana. Yani sijui niseme nini.
So that day ukaendea vitu.
So mi nikaendea vitu, kuendea vitu, nikaambiwa kwanza nilipe, so mi nikalipa. Ilikuwa 25,500 kwa sababu ni 8000 times 3. So nikalipa. So nikawambia sawa, mnitoleeni vitu. Kidogo kidogo ameniambia Eti enda after one hour ukuje kwa sababu boss ataorganize hao watu wa kukuja kutoa hizo vitu kwa store. Ai, nikashindwa sasa watu niwaambie si nitakaa hapa ningoje hiyo one hour ama nifanye nini? Nikarudi nikasema badala tushinde tumebishana, wacha niende tu that one hour. So mi nikaenda hiyo one hour, then wakanipigia nikaenda. Nikaenda tukapata washatoa vitu zetu ziko hapo nje. So nikatafuta watu wa kunibebea juu sio far. Nilitafuta watu wa mkokoteni wakabeba mara tatu. So wakaenda wakabeba, but sasa the more tunaendelea kubeba na realize kuna vitu they are missing, kuna vitu zina miss. Carpet, nilimiss carpet, kuna sufuria nilimiss, kuna mitungi, kuna extension ya kuconnect vitu zangu za stima, vitu mingi.
But the rest ulipata. Naona saizi you have your two seats, table,
Yeah, my two seats, yeah, my two beds
bed, your two beds ya watoi Na hii yako.
na yangu.
At the same time kuna documents.
Yeah, documents niko nazo.
Naona uko na mbulu TV.
Yeah.
Watoi walikuwa wamemiss, eh?
Eh, watu walikuwa wamemiss sana.
Walikuwa wanaulizia wakati waliona vitu zikikuja, walifeel aje?
Eh, walikuwa wamefurahia. Unajua sasa, unajua watoi ni watoto, kwa sababu watoto hata that time yenye hatukukuwa na vitu, wakienda wapatane na watoto huko wanataka kuja wacheze pamoja, pia wanawaleta kwa nyumba. Watoto wanauliza, "Ai, kwani hamna vitu nini nini?" So hiyo time yenye ya kuleta vitu, hey, ni kama walikuwa wanaenda wanawaambia, si ni tuliwaambia tutaleta vitu zetu, tumeleta vitu zetu. Sasa ulikuwa unapata wanauliza, "Ai, kwa nini Rayo mnavaanga tu trouser hizi?" Walikuwa nilikuwa nimewabaia, walikuwa na ile trouser yenye, okay, hiyo siku nikienda job ndo nyumba ifungwe, mtoto wangu mdogo hakuwa ameingia shule, so alikuwa na nguo zake za home zenye alikuwa ametoka nazo. Then juu nilifunga huko nyumba, nikabeba trouser ya Ryan venye atavaa after ametoka shule, akae kwa sistangu kidogo, alafu usiku waende home, waende walale. So hiyo trouser tu ndo alikuwa nayo, yani hizo zenye zilikuwa kwa mwili ndo alikuwa nazo, then kwa baya zingine mbili. So alikuwa na trouser tatu. Alikuwa anauliza na watoi, "Ai, kwa nini mnakuanga tu na hizo trouser hizo tu tatu, like hii ile ingine na hiyo ingine?" Sasa hizi sa hiyo period alikuwa anawaambia, sasa hii tutakuwa tuna change nguo, yani hamtakuwa tu mnatuona na zenye mmezoea kutuona nazo. Yani they were happy. They were very happy.
Wow. So nataka kujua, yes, nyumba ilirudi na ulilipa rent?
Yeah, nililipa rent.
Wow.
Yeah.
Unakujaje una decide kuweka job? Because remember kitambo ulikuwa unashika do na hungeweza kuweka job. Ilifikiaje hii do yenye umeshika? Kwani ulipata yote bulk at once ama ulikuwa unaweka bob, unaweka ngapi ndio kuja kuweka the job that you having currently?
Sasa hiyo si kupata pesa yote at once, but nilisacrifice sana kwa sababu sahii sikunywi, sifanyi nini, sifanyi nini. So unapata maybe mtu amenitumia pesa ananiambia buyia watoto chakula, nitabuy chakula kidogo, lakini bado nafikiria kuna kesho, sitapewa forever. So nikaanza kuweka pesa. Nikipata tu pesa naenda Eastleigh, nabuy tunguo, nakuja naeka. Nikipata tu ingine nabuy tunguo, nakuja naeka. Then nikapata sasa hiyo shop. Nilikuwa nimepata kwanza shop ya 5500, but place ilikuwa si place ilikuwa safe. So nikarudi nikapata ingine hapa kwa stage ya 6000.
Okay.
Nikapata ya 6000, nikalipa 6000 kwanza. Nikaambia huyo msee aningojee siku kidogo nitamalizia hiyo 6000. Naye ni mtu mzuri akaningojea. Actually mtu mwenye alinichanua nifanye hivyo ni neighbor mwenye nilipata hapo, neighbor yangu wa shop.
Aliniambia, "If you don't have money," juu ni kama si Mkenya. Aliniambia mamake, babake ndo Mkenya, mamake ndo sijui ni country gani, sikumbuki. Aliniambia, "But if you don't have money, you can pay half, you can talk with the landlord, you pay half, then you pay later the rest." So hivo nikalipa kwanza, alafu saa nikapata hiyo ingine nikalipa. So hivo hivo kidogo kidogo ndo nilienda hivo nikinini, nikafungua sasa hiyo kazi. Actually niko na stock ya 18,000 peke yake.
Wow, na ndio umeanza nayo.
Ndo nilianza nayo.
Imagine uko mbele kama mfuko ya chati, uko mbele kabisa manze juu.
Yes.
Ile time ukiwa kule ulikuwa unapokea pesa mingi na ingekuwa ni pesa halali ungekuwa na biashara kubwa, but Mungu ako na mipango miema.
Kubwa sana.
Kwa nini amekurudisha vile chini na ukaanzia pale? Okay, one day tutakuwa tunakuona kama wale akina Shiko wa hii style, right?
Yeah.
And I know, I know, I know God atakuakia the venye anakuakia, sawa?
Amen.
So what are your future plans? Nini una plan kuhusiana na maisha yako now from today, after now umeka job, unajiona wapi in the next like 3 years from now?
Yeah. For now, I'm just asking God to lead me, the Holy Spirit of God to guide my steps. Because me, what I know is that Mungu ako na kesho yangu, kwa sababu siwezi jua kesho yangu, but I know my tomorrow must be greater than today. Kwa sababu unaona singekaa hivi, singeweka hivi, nikae hivi nifikirie eti 18,000 inaweza anza biashara. But sasa niko na nilianza na stock ya 18,000. Nikipata tu pesa tu nyingine naendanga Eastleigh naongezea tu nguo kidogo kidogo. Then kidogo kidogo nikakaa hivyo, mtu akaniitia bale ya masweta. Nikaendea bale ya fleece jacket. Sasa hivi venye kuna baridi nauza sweta za watoi. Na by the way, mtu yote anaweza taka ani promote sweta za watoi. Hata kama unaweza buy nipelekee wale watoto maybe less fortune hizo sweaters, kwa sahii ni season ya baridi.
Okay.
Yes, na maybe mtu anaweza kuwa ako maybe Gulf, anataka maybe kusurprise watoto wake, maybe na ka dress ama yani anything tu unaweza taka kutumana. Mi unaweza ni kama ni unataka kumbuyia nguo, unaweza enda namchukulia nampelekea. Yeah.
Yeah, and also I encourage you to do affiliate marketing, okay?
Yeah.
As you continue with your business. Sawa sawa.
Yeah. Yeah.
And it's a high time. Kama kulikuwa na friend mwenye alikuwa na ku mazee na ku waste, chorea.
Yeah.
It's a nice time. You really need to have good friends, people who will stand with you, people who will encourage you and give you wakupe energy ya kuweza kugrow better, si ndio?
Yeah. Yeah.
Tusare wale mabeshte ambao wanakam tu time ya kichele. Time ya kichele kimepungua huwaoni. And so you promising us that it's a new journey.
Yeah, it's a new journey.
Umeachana na ile njia mzee.
Kabisa.
And indeed hata unakaa.
Yeah.
Esther, today God ameweza kufikia.
Yes.
Remember others. Are you ready to help other girls who are going through the same thing yenye wewe ulipitia?
Yes, I'm very ready to help them by the grace of God. Najua God atanisaidia.
Okay.
Kwa sababu I know hata bila kufanya anything else, hivyo venye niliongea hivyo, maybe kuna mtu alikuwa anakaa hivi anajiuliza, is this really right? But maybe that was the confirmation.
Yes.
Mimi kuongea hivyo ilikuwa confirmation kwao, it is not right. Maybe there is something that is wrong. 'Cause unaweza jiuliza, umeishi tu kufanya hii kazi hii kazi, but unapata pesa mingi but hakuna maendeleo unafanyanga.
Yes.
Yes. Sio bure.
Wow.
Yes.
As we finish, I want you to talk to Tales family.
Yeah.
These people are watching you here.
Yeah.
Kuna wale walikuwa Wali reach out juu ya maombi. Pia utatuambia mahali umefikia. Kuna mtu maybe alifeel hakukufanyia ka kitu ile last time, ana feel maybe anaweza taka pia kukuchangia kidogo. Still watu wangu, still bado tunasimamisha demu wetu, so msichoke kama una feel this is the feedback nimekupea because some of you guys, sana sana team diaspora, asanti sana, muli reach out sana mkiniuliza tunaweza saidiaje Esther. Diaspora, Kenyans in diaspora, asanteni sana kwa kuniaminia. Kenyans, Kenyans to Kenyans. Nilisikia wengine wakisema kwamba Titus, why are you not talking of Uganda and Tanzania? Watu wote East Africa, pia nyinyi tunasema asanti. Kenyans wenye wako Gulf, team strong, nyinyi watu, nyinyi ni wa nguvu. Kenyans wenye wako UK, kule Asia, wale wote wenye mko sijui US, wapi, yani you people, watu mli reach out mkaniuliza huyu demu tunaweza mtaka kumfanyia nini, and definitely look, these are the results. She looks young, pretty, and watoi wake pia wako happy. Mumemrudisha maisha yake. Thank you so much guys. God awa bless, God awazidishie. Esther, as we finish, nataka uweze kuongea na wasee.
Yes.
Hawa wasee ni wasee wengine wa maana sana. Tales Family ni timu yenye nimeiamini for the past 3 years ambayo tulianza these stories. Hakuna siku yenye washaituachilia. Both wenye wako ndani ya nchi na nje ya nchi wamesimama na sisi. Wape word of the day, wape encouragement na uambie asanti.
Okay. Mi kitu yenye naweza taka kusema, Mungu awabariki sana kwa sababu si eti I matter in your life, but it's because mko na hiyo utu, mlifeel huu ni kama sister yetu, ama kama like just one of you, mlifeel kama mimi ni one of you, na mlijua na hamkufikiria ile like eti huyu mtu tukimsaidia hakuna venye atakuja kutusaidia in any way. Hakuna kitu mlifikiria kama hiyo. All you wanted is to kuona nimeondoka kwa ile shida nilikuanga nayo, watoto wangu kulala chini, kugonjeka kifua. Yani Mungu tu awabariki. Hamkuangalia eti mimi si wenyu, hamkuangalia eti hakuna kitu mta benefit from me, hamkuangalia anything. All I can say is that may God bless you. Kitu yenye mi naweza sema, kuna Bible verse inasema mtu mwenye anasaidia maskini anakuanga amelend God, na the moment umelend God, God will all obviously pay you back. May God pay you back double, like a double portion. Mungu awazidishie, Mungu awabariki sana, msiwahi kosa. Yeah.
Wow. Asanteni sana Tales Family. So for now mama, niko sure uko TikTok, uko kwa social media. Pia namba yako utatupea tu. Kuna mtu maybe anataka namba yako, hakuipata last time. Anataka namba yako na pia utupee social media handles zako ni gani?
Okay, TikTok yangu najiita Njoki wa Njuguna, lakini ukitaka kunipata vizuri unasearchingi Essy Unique Marayo. Hiyo ndo italeta account yangu juu hiyo ndo imekuwa for the longest. Then kuna yenye nauza nayo nguo, nimeita Dress Up by Essy Collection. Yes.
Namba ya simu ndio tunangojea.
Okay. 0707 96 34 29.
Rudia tena.
0707 96 34 29.
Asante sana Esther kwa kuweza kushare your journey of transformation na sisi. Asante sana kwa kuweza kuokoa kielelezo kizuri kwa wale wengine ambao wanafanya shows hapo kwetu Hawatuambii chenye wamefanyia do. We help with one heart. So wao wakitaka kujisaidia ni sawa, but umekuwa kielelezo kizuri kwa wale wote ambao wanakutazama kwa sasa, and I may encourage all other ladies who usually come to our stories. It will be good for you guys to be open. And diaspora team, Kenyan team, wakati mnafanya hii vitu, sometimes it's good also to involve me so that nawaletea follow up kama yake Esther, because kuna wale ambao walini approach and I'm happy now see what we have done for Esther. And I may encourage also others that tukileta hizi story, yes, tunataka kusaidia, but inakuwa vizuri kukiwa na ile transparency, ndio at least pia tuweze kujua mtu fulani amefika mahali fulani. Just inform me or let me know so that nakusaidia kufanya follow up, at least huyu mtu aweze kusimama. That's why unaona sometimes inakuwa tricky kuweza kuleta follow up because behind the scene I give out the number, so behind the scenes siwezi jua what is happening, eh? But all in all, asanteni sana watu wangu, God awa bless, God awazidishie. Imekuwa story yake, journey of transformation yake Esther, ambayo tumeanza transformation yake. Manze, usiwahi pungukiwa, God akuzidishie, si ndio mtu wangu? Yes, Tales Family siku zote. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.